Alama Media. Sport Comment.
Naam, habari yako mpenzi mtazamaji wa Alama Media, karibu katika kipindi kingine kizuri cha Sport Comments. Na leo katika kipindi chetu cha Sport Comments tumepatwa na wageni wakubwa kabisa, licha ya kwamba kijana mdogo kabisa chipukizi huyu ambaye yuko upande wangu wa kulia, sijajua kwa upande uliopo anaonekana wa kulia ama wa kushoto, lakini kijana huyu ni mwenyeji wa hapa hapa katika studio zetu za Alama Media. Utakuwa unamuona mara kadhaa na utamuona mara nyingi tu. Yeye atajitambulisha kwa nini leo yuko katika kipindi cha Sport Comments. Lakini pia ninaye mgeni mwingine kabambe kabisa, huyu ametosha kweli kweli katika kiti chake hiki, na yeye anayo mengi kuhusiana na masuala ya soka. Tutamsikia yeye mwenyewe akijitambulisha hivi punde, lakini tutakuwa nao wote hawa wawili mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki kupitia hapa Alama Media. Karibu ndugu yangu kipenzi katika studio zetu za Alama.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi kwa majina naitwa Mohamed Najim, ni mkazi wa Tunduma, pia ni mfuatiliaji wa michezo.
Aha, yeye amebobea katika kufuatilia masuala ya michezo. Tutamfahamu leo ndani na nje, yeye ni nani nje na soka, anashughulika na nini na kadhalika. Na mkaribu kijana wetu, ujitambulishe na waweze kukufahamu wapenzi watazamaji.
Kwa majina naitwa Ebron Asajile, ni mchambuzi wa masuala ya michezo na pia ni moja kati ya vijana wa Alama Media. Karibu, asante.
Naam, ni mchambuzi huyo masuala ya michezo na tumempima, tumeona na uwezo mkubwa kwelikweli wa kutujazia mambo mawili matatu kwenye eneo hili la masuala ya soka katika eneo la uchambuzi. Kaka, umejitambulisha, lakini ningependa kufahamu nje na soka wewe unashughulika na nini labda kwa mfano?
Nje na soka mimi ni mfanyabiashara, pia najishughulisha na masuala ya usafirishaji katika kampuni ya Classic Coach.
Classic Coach.
Usafirishaji wa mizigo na parcel kwenda upande wa Kongo pamoja na Zambia.
Aha. Kwa hiyo kumbe wewe ndiye ambaye unashughulika na lile eneo.
Eh,
Nashukuru sana kukutana na moja kati ya watu muhimu kabisa katika eneo la usafirishaji.
yes.
Na kaka, bila shaka tungekufahamu labda nje na uchambuzi wa soka, wewe unashughulika na nini labda? Maana kuna wengine ni mara yao ya kwanza aidha wanakuona sasa hivi kupitia chombo hiki kikubwa cha Alama Media.
Nje ya uchambuzi wa soka mimi ni moja kati ya wafanyakazi wa kampuni ya Alama Media.
Aha.
Ukifika ofisi za Alama Media utanikuta na nitakupokea vizuri sana.
Na nikuibie siri tu, anatumika pia kama moja kati ya mafundi mitambo hapa studio. Asante, na bila shaka sasa umetosheka na tunaweza kuanza mshike mshike wetu tukiwa tuna furaha kabisa, maana tumekwisha kufahamiana. Tuko hapa kwa ajili ya uchambuzi wa soka. Ili neno uchambuzi hasa tafsiri yake ni nini?
Mimi nadhani uchambuzi ni ufafanuzi, ni kumfafanulia, kumdadavulia yule mtazamaji ambaye yeye huwa anaangalia lakini haelewi kile anachokiona, kwa sababu kuna watu wengine wanakwenda kuangalia mpira kama anaangalia tamthilia vile
Kumbe kuna watu wanatazama mpira lakini hawaelewi wanachokitazama.
wanachokitazama. Ndo unakuta wale watu wanakuwa na mihemko, hawajui kwa sasa hivi timu klabu inapitia nini, ina matatizo gani. Wao siku zote wanachotaka timu hiyo inafanya vizuri tu basi, lakini ikitokea timu imeteleza, wao hawaamini hilo katika kuteleza. Wao wanaamini kama klabu ni Yanga basi siku zote itakuwa ni Yanga tu, haiwezi kushuka, yani wao ni kupanda tu, au ikiwa Simba ni Simba tu, iko juu siku zote, kwamba haiwezi wakatetereka wakashuka.
Na uchambuzi ni hali ya namna gani? Ni taaluma kana kwamba mtu anasomea au ni talent tu kwa namna ambavyo anakuwa mfuatiliaji aliyebobea katika masuala ya soka, mwisho wa siku anabaini mapungufu mengi na anajua namna ya kupambanua.
Unajua kila kitu kinahitaji jitihada au kujiongeza. Yaani kujiongeza ni kitu muhimu. Unaweza ukawa una talent Ya kitu, lakini usipojiongeza inakuwa hakuna unachofaidika nacho, kwa sababu talenti peke yake haitoshi. Hata ukimwangalia Cristiano Ronaldo katika Ballon d'Or zake zote, huwa ana msemo wake kwa Kiswahili anasema, kipaji bila jitihada si chochote. Kwa hiyo kipaji peke yake hakitoshi, lazima uongeze na elimu au kujituma ili uwe mtu mzuri zaidi.
Okay. Mpenzi mtazamaji, vitu kama hivi huwezi kupata mahali popote isipokuwa hapa Alama Media peke yake. Tafadhali, ukiwa huko kwenye miji mikubwa kama YouTube, Facebook, Instagram na TikTok, tafadhali andika Alama Media, kisha unaweza ukasub na ku turn on notification ili uweze kuendelea kupata zaidi matangazo kadha wa kadha yanayokujia kupitia kituo hiki cha Alama Media. Aha, kwa hiyo tumejifunza hapa, nafikiri umemsikia kaka yetu ndugu Mohamed namna ambavyo akidadavua hili neno uchambuzi hasa ni kitu gani, na ameeleza vizuri, na mimi binafsi ndo nimepaswa kufunguliwa macho leo kwamba kumbe kuna watu wanatazama soka lakini hawaelewi kitu wanachokitazama. Unawezaje kujua watu ambao wanatazama soka lakini hawalielewi?
Kitu cha kwanza, kuna shabiki anayefuatilia mpira na kuna shabiki timu. Shabiki timu yeye anakuwa anajua tu malengo ya timu yake basi. Alafu kuna shabiki wa mpira anakuwa anajua pande zote mbili.
Mbili.
Unaposema shabiki timu, huyo ndo wale ambao wanahitaji jicho la tatu la mchambuzi ili kuelewa mpira zaidi. Ambaye mtu huyo ukija kumwambia swala la timu nyingine ni kazi sana kukuelewa. Sasa unapokutana na mtu kama huyo anayehusiana na timu tu, anajua Simba Simba, anajua Yanga Yanga, Azam Azam, ni kazi sana kumtoa kwenye uelewa wake mpaka akaja kuelewa wewe. Ndio, kwa hiyo una aina za watu wawili, alafu mtu anayejua mpira unapokuja kumwongezea jicho la tatu la uchambuzi ni rahisi sana kukuelewa na ni rahisi sana kwenda njia moja.
Okay.
Na ukienda katika vijiwe vingi vya mpira utakutana na mabishano ni mengi sana, mengi sana kuhusu mpira. Na katika wote hao ukute hoja imetoka kwa mtu mmoja na inaongelea swala la timu moja tu, aliongelei masuala ya michezo.
Ambaye ni kipofu wa soka.
Ni kipofu wa soka huyo, ni anaona tu timu basi.
Nice, umesikia hiyo? Naam, sasa ndugu Mohamed, hapa jana juzi tu kumekuwa na fainali za CRDB ambapo zamani kidogo ilikuwa ni federation ya Azam bila shaka. Umeona fainali ilikuwa ngumu sana ile. Lakini katika fainali ile kuna jambo la kuzungumzia bila shaka wewe kama mchambuzi wa soka, kwa sababu hasa nyinyi mna kwenye mambo ya utata utata ndo mnatokea sana nyinyi. Nataka kujua, na bila shaka hata wapenzi watazamaji wanaweza wakawa pia ni miongoni mwa watu wenye kutamani kutaka kujua. Siku ile kulikuwa na mambo yamejitokeza katika jambo kubwa ni Faisal huyu Fei Toto amegoma kuvaa midali katika ushindi ule ambao Yanga waliibuka, lakini ni ushindi ambao mimi sioni kama una shida. Nini hasa kilipelekea labda Fei Toto kushindwa kuvaa ile midali na tafsiri yake hasa ni nini katika soka? Tunamtafsiri kama mtu aliyepoteza nidhamu au kuna adhabu yoyote mtu kama huyu anastahili kupewa?
Kwenye masuala ya adhabu sidhani, labda ni klabu, maamuzi ya klabu yake au na wale waandaaji wa zile michuano, lakini swala alilolifanya Fei Toto kiubinadamu sio swala zuri, kwa sababu kwanza yeye alikuwa upande wa Yanga kabla ya kufika Azam.
Michuano. Ndio.
Yani kivyovyote Yanga walikuwa waajiri wake wa zamani. Sasa especially kibinadamu, sehemu unayoondoka hutakiwi kuondoka vibaya, kwa sababu hasa katika swala la mpira kwa sababu tunaona watu walifanya comeback katika klabu zao kurudi, kama star Cristiano Ronaldo aliondoka zaidi ya miaka 10 kutoka Manchester akaenda Madrid, Santiago Bernabeu, Akatoka pale akaenda Turin, Juventus.
Ndio. Ndio. Manchester United, Real Madrid.
Baada ya hapo alirudi Manchester. Kwa hiyo mpira ni mchezo ambao hauhitaji kumaliza maneno au kumaliza vitendo, kwa sababu hujui riziki yako iko sehemu gani, kesho itakuwa wapi.
Kesho itakuwa wapi?
Lakini pia tutambue pia yeye ni binadamu, huenda ameumizwa zaidi kutokana na kile alichokuwa kikifanya mashabiki wa Yanga, lakini kumzomea, lakini kama mchezaji alitakiwa, vile ni vitu vya kawaida sana, iwe fair.
Kumzomea na nini, ndio iwe fair.
Kwa sababu baada ya dakika 90 kuna maisha mengine mapya kabisa.
Hakika, hakika, hakika. Na tumeona pia kwenye michuano ile ni kama kuna ishu ya kiatu pale. Ishu ya kiatu imekaaje kwa utaalamu wako masuala ya soka?
Kwa utaalamu wangu nadhani Mzize anastahiki kwa sababu amekuwa finalisti na pia ni bingwa. Sasa 2 in 1.
Kwa maana ya 2 in 1
Kwa sababu amefika mbali kwanza, japo ukiangalia magoli amefungana, lakini mwisho tutakuja kwenye kanuni za yale mashindano yanasemaje, sababu kila mashindano yana kanuni yake kumtoa mfungaji bora.
bora. Na kulikuwa na chakato siku ile pia, utakumbuka kwa mimi nilivyoutazama ule mpira, labda nirudi upande wa pili. Kuna kitu nilikiona kilikuwa ambacho kiko wazi tu. Man of the match siku ile, kwa muono wangu alistahili zaidi yule kipa wa Azam, lakini haikuwa hivyo. Hii imekaaje?
Ukiangalia kwa macho ya kila shabiki na kila mchambuzi, nafikiri man of the match kila mtu alikuwa anampatia golikipa wa Azam, lakini huwezi ukajua walioweka mashindano yale wameweka fedha yao pale CRDB, hauwezi ukajua ni nini, vigezo gani wanaangalia mpaka kumpata man of the match. Lakini ukiangalia kwa ile mechi golikipa wa Azam alifanya save nyingi sana ambazo moja kwa moja ubora wake uliifikisha Azam mpaka kufika hatua ya matuta. Ukiangalia hata hatua ya mikwaju alitoa penalty mbili za mwanzo kabisa ambazo ziliwapa Azam mwanga wa kwamba wanahakika kuchukua kikombe kile.
Na hofu kwa wapinzani.
Kwa wapinzani, tempa ikapanda kwa wapinzani, lakini haikuwa bahati kwao. Idi Nado kapaisha mkwaju wa mwisho, Yanga wakaweza kutangaza ubingwa. Lakini kwenye upande wa man of the match sijajua waliangalia vigezo gani mpaka kumpa Ibrahim Bacca. Kwa mimi alistahili golikipa wa Azam. Kwa mimi.
Uoni kwamba kuna namna fulani ya kukatisha tamaa kwa watu ambao wanajituma na kutokuwa na hakika ya kupata tuzo zao vizuri, na hii ikapelekea kudhorota kwa jitihada binafsi za wachezaji?
Moja, kama mchezaji una malengo yako binafsi, nafikiri kila mchezaji ndoto yake ni kupata heshima, tuzo na vitu vingine. Ndio maana ukiangalia leo hii Kylian Mbappe ana kila kombe lakini amekosa UEFA. Lakini ukiangalia hapo hapo anataka heshima ya UEFA, ndio maana michakato imefanyika. Jana tu ameshamtambulisha Real Madrid. Mbappe ni moja kati ya wachezaji hao. Kwa hiyo ukija kibongo bongo sijajua kwa kama mchezaji nina shida kweli ya kufika mbali, nafikiri zile tunzo haziwezi kunikatisha tamaa. Maana wanaogawa tunzo ni watu kama sisi, sio robot wanaogawa, wanaopanga huyu achukue hiki, huyu achukue hiki, ni hawa hawa watu wapo hapa hapa Tanzania. Angekuwa wametoka huko anachambua kabisa huyu kafanya nini, kafanya nini, nafikiri tunzo nyingi zingekuwa zinaenda kiuhalali. Ukiangalia Azam Federation ya misimu iliyopita kipindi kile Luis Miquissone ni wa moto kweli.
Nakumbuka
Nakumbuka Miquissone alikuwa kama na goli 6 kama sikosei, goli 6 na assist kadhaa. Lakini katika ugawaji wa tunzo alikuwa anang'ang'aniana Faisali na Luis Miquissone mwenyewe, na kulikuwa na mchezaji mwingine, lakini huwezi amini alichukua Faisali ambaye upande wa magoli na assist hajamfikia Miquissone.
Faisal, nakumbuka.
Kwa hiyo sijajua ni vigezo gani wanakuwa wanaangalia, lakini kwa ulivyosema kwamba inamkatisha mchezaji, kama ndoto yako ni kufika mbali, sidhani kama tunzo hizi zinaweza zikakukatisha kwamba nisiendelee juhudi zangu.
Unapambana, unapambana, msimu unaofuata kila kitu utapata wewe.
Tafsiri ya tuzo ni nini? Ndugu mtazamaji, hebu share na sisi kupitia ukurasa wetu hapo chini. Hebu comment hapo chini kwamba tafsiri ya tuzo ni nini, na je, hiki kinachoendelea hakiwezi kudhorotesha jitihada binafsi za mchezaji hata kupelekea kutoongeza nguvu katika nafasi ambayo pengine angeweza kuifikia na akawa kwenye kinyang'anyiro cha tuzo. Kama tuzo tu unaweza kufikia namna fulani, lakini bado kukawa kuna ukakasi wa namna gani tuzo hizi zinatolewa. Kwa upande mwingine kuna baadhi ya taratibu na sheria ambazo ni siri, yani watu wengine hawazifahamu, hasa katika maamuzi ya utoaji wa tuzo kama hivi.
Mimi nadhani kwenye mpira hakuna siri, kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi na kila mtu anauona kama anavyotuona sisi hapa tulivyo mbele. Kwa hiyo mchezo ulikuwa wazi, aliyecheza zaidi alionekana na matokeo yalionekana, kwa sababu leo huwezi kwenda kumuuliza mtu aliangalia matokeo yalikuwa ngapi akayabadilisha ya Azam yakaenda kwa Yanga.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Sasa kama haiwezekani, basi na ugawaji wa tuzo ni hivyo hivyo, kwa sababu wale watu watoaji wa tuzo wanakuwepo, kwa sababu huwezi kutoa tuzo mtu ambaye hujaangalia. Lazima uangalie uone.
Ni sawa hiyo kwamba wote wameona, si ndio? Lakini sasa tunapoona ukakasi, huu ukakasi unakujaje? Na ndiyo hoja yangu ya msingi hasa,
Mimi nadhani ni masuala tu ya kibinadamu.
masuala ya kibinadamu.
Kibinadamu.
Basi ndugu mtazamaji, sisi katika hili kwa kweli tuachie hapa, twende kwenye mambo mengine, kwa sababu naona hiyo michuano imezua heka heka kweli kweli, na bado kwenye mioyo ya mashabiki wa Azam pamoja na Azam FC pamoja na Young Africans, bado kila mtu ana namna ya kihemwehemwe chake, wengine wanafurahi zaidi, wengine ndo kadhalika, lakini mwisho wa siku lazima tupate mshindi katika ushindani wowote ule. Nimeona dirisha limefunguliwa na nimesikia tetesi nyingi kuhusiana na Simba Sports Club kuanza michakato yake ya kuhusishwa na sajili kubwa kubwa hasa katika maeneo ya DRC kule Congo. Wewe kwa mtazamo wako unadhani Simba unaiona wapi katika michakato hii mipya? Ni kitu gani ikifanya hasa inaweza kurudisha heshima yake kama Simba Sports Club
Mimi nadhani katika siku zote bado narudia kusema mpira ni mchezo wa wazi. Na sasa mpira umegeuka kutoka kuwa mchezo wa ridhaa, umekuwa ni mchezo ambao unawapatia watu maisha. Watu wanajipatia maisha na kufanya mambo makubwa kupitia mpira. Ndio maana sasa hivi gharama za uendeshaji wa mpira zimekuwa kubwa.
kubwa?
Sasa ili Simba warudi kwenye ubora wao, hakuna kificho. Ni lazima watumie fedha kuleta wachezaji wenye kariba ya kucheza klabu kubwa.
Ndio. Okay. Ambapo kwa hawa wanaohusishwa kwamba aidha wanaweza kuwa wana mazungumzo ya moja kwa moja na klabu hii ya Simba, wewe kwa mtazamo wako unaona wanatosha, haswa hawa winga wawili wanaozungumziwa zaidi kwa sasa kutoka kule DRC Congo?
Kwa rumors ambazo nimefuatilia mimi, niliona wanataka striker yule wa Al Ittihad ya Misri, Mabululu. Anamtaka Mabululu pamoja na Jean Marc Mundele Makusu. Hawa ni mastreka wawili wazuri, lakini kwa sasa mimi nakwenda na Mabululu kwa sababu Mundele kwenye mechi nyingi hajaonekana, na pia isitoshe hatujamsikia kwa muda mrefu, tofauti na Mabululu ambaye ametoka kufanya balaa, amecheza vizuri sana kwenye michuano ya AFCON 2023, japo yalichezwa 2024. Alifanya vizuri sana, alikimbizana na mfungaji bora Emiliano Nsue kama sikosei wakati ule.
Wakati ule.
Sasa nadhani mpira ni mchezo wa muda.
Mtu ambaye yuko hot katika muda ule ndo mtu ambaye ananunuliwa na huwa pia anauzwa kwa bei kubwa, tofauti na mtu ambaye alilika miaka 4 iliyopita, miaka 5.
Kubwa.
Ni sawasawa na kubeti kwamba unabashiri upate ima usipate.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo mimi nadhani Simba wanahitajika kwenda na mtu wa uhakika zaidi ambaye anafanya vizuri katika kipindi hichi.
Mhm. Na nikirudi upande wangu mwingine hapa, bado tukisalia katika eneo la Simba Sports Club. Kama tulivyokwisha kusema kwamba tayari anahusishwa na usajili wa baadhi ya strikers na wewe umekuwa ukifuatilia pia sana soka, unaiona wapi sasa Simba katika hiki ambacho kinadaiwa?
Siwezi nikaenda mbali na blaza yangu hapo. Kwanza usajili ni kama kamari, kama alivyosema kubeti kuna kupata au kukosa. Unapomsajili mchezaji obviously unaenda kucheza ni kamari. Either ataperform au hawezi kuperform. Ukiangalia Fiston Kalala Mayele kati wanamleta Yanga ilikuwa ni mbadala wa Elieti Makambo ambaye msimu nyuma alikuwa amefanya vizuri sana na sidhani kama kuna mwana Yanga ambaye angeweza kumkataa Makambo. Lakini alivyokuja Makambo akaletwa na Fiston Kalala Mayele kama mbadala wake, huwezi amini Kalala Mayele ndo alichukua nafasi ya Makambo na Makambo akawa anatokea benchi na mwisho kuuzwa. Na nafikiri upande wa Simba ni uongozi, benchi la ufundi, scout wao wakae vizuri, watumie fedha kama alivyosema blaza, ukitaka kizuri tumia pesa. Wachezaji Simba inahusishwa na wachezaji wengi sana ambao inawataka, na tetesi zitabaki kuwa tetesi na usajili utabaki kuwa usajili. Simba ukiangalia eneo la ulinzi inasemekana Enoch Inonga anaweza msimu unaokuja asiwepo, ashamalizana na timu ya Morocco.
Mm. Mm-hmm.
Na Simba katika mazungumzo yao wameshaongea na Lawi, beki wa Coastal Union. Nafikiri kwanza utakuwa ni mbadala mzuri wa Inonga, ni mchezaji mzuri, nimemfuatilia. Ana kaliba ya Inonga uchezaji wake, sema ndio hivyo, sisi Tanzania tuna ule usimba na uyanga mwingi.
Anauweza.
Ni kazi sana kumkuta shabiki wa Yanga anamfahamu beki wa Coastal Union jinsi ya uchezaji wake.
Mm. Mm-hmm.
Alafu ukiangalia hapo hapo Simba inahusishwa na washambuliaji wawili na mawinga na wachezaji kadha wa kadha. Eneo la ushambuliaji Simba msimu uliopita imekuwa butu sana.
Mm. Mm.
Na hiki kitu ndio kilichowafanya washindwe kushika nafasi ya pili kati ya yeye na Azam.
Mm.
Na hii yote ni baada ya kulingana pointi, Simba swala la goal difference limemshusha chini na kushika nafasi ya tatu. Nafikiri hii yote ni sababu ya safu yao ya ushambuliaji kuwa butu. Wanahusishwa na Makusu Mundele. Makusu Mundele ni mchezaji mzuri sana kama alivyosema blaza yangu hapa.
Ndere
Nafikiri ukienda kwa kila Mtanzania Makusu Mundele mechi yake aliyomtazama ni kati ya Simba kati ameenda Kongo.
akule wakati ule.
Na ni takriban miaka 4, na kila mwaka Simba anahusisha kumsajili Makusu kila mwaka.
Mm.
Sasa ni miaka zaidi ya 4, sidhani kama kuna shabiki yote ameshamfuatilia tena Makusu.
Okay.
Zaidi zaidi linakuja tu jina kwamba Makusu Makusu. Hapo hapo bado wamejikita Kongo Simba kidogo. Naona mwaka huu wanataka wafanye mabadiliko. Wameenda pale Isivita wameng'oa winga mmoja ambaye hii kwa tetesi wanasema asha saini miaka 2, na TP Mazembe wamechomoka na winga mmoja.
Mm-hmm.
Mawinga machachari sana ambao kama umefuatilia kafu ni mawinga ambao ni wataenda kushika nafasi za wachezaji pale. Ukitazama kama Essomba Onana anahitajika na timu South Africa, kwa hiyo msimu unaokuja anaweza asiwepo. Kwa hiyo ukiangalia mbavu za pembeni zinaenda kuwa na mawinga wachachari sana. Na tetesi zingine zinasema kwamba Simba wanamhitaji kocha Mreno ambaye kaliba hiyo kocha Mreno anahitaji wachezaji wengi vijana sana. Kwa hiyo nafikiri wakina Makusu Mundele mimi sidhani kama akienda Simba ana advantage kubwa sana ya kuwapa matokeo.
Mm.
Nahisi wangetafuta striker ambaye yuko hot kwa sasa. Vunja kibubu, chukua striker ambaye yuko hot. Na hawa kina Moses Kazumbi wanaotokea Kongo, nafikiri wataenda kuweka mchango mkubwa sana katika eneo la Simba Sports Club. Na upande mwingine katika viungo Sadio Kanouté ameomba kuondoka. Fabrice Ngoma naye timu nyingi zinamhitaji. Sasa bado Simba wana eneo kubwa sana la kurekebisha, ambapo tayari naona wanasema wameshaanza mazungumzo na mchezaji wa Singida Big Star. Anaitwa nani huyu? Nikimkumbuka nitakwambia kidogo. Ila tayari wameshaanza mazungumzo naye kwa ajili support yake baada ya kina Fabrice Ngoma kuondoka.
Kwa ajili ya kutaka support yake.
Kwa hiyo mimi naona Simba ili msimu unaokuja uwe vizuri ni kuvunja kibubu, na asilimia kubwa ya wachezaji wanaowataka isibakie kuwa tetesi.
Wao wana uwezo wa kuwachukua.
Wao wana uwezo wa kuwachukua, na timu zetu zimekuwa sana na shida ya upato wa hela. Yaani timu ukiangalia kuna yule mchezaji ametoka, alikuwa anachezea Vipers.
Okay.
Alikuwa anaitwa nani? Alikuwa yuko Vipers akaenda ligi ya China, ambaye kuvunja mkataba wake Simba tu alishindwa, ilikuwa ni milioni 200. Sasa
Cesar Lobi Manzoki.
Manzoki ndio
Manzoki alizua gumzo sana.
alizua gumzo sana, alizua taharuki.
Alizua gumzo sana.
Sasa ukiangalia